Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewahimiza wazazi nchini kuwashawishi watoto wao kupenda masomo ya sayansi ili kuwezesha nchi kufika uchumi wa kati.
Makonda ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akipokea madawati 200 yenye thamani ya shilingi milioni 20 kutoka kwa shule Al-Muntazir kwa ajili ya shule mbalimbali. Ashel Thomas ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Levina Kateule.
Azma ya serikali ya awamu ya tano ni Tanzania kwa nchi ya viwanda, ambapo msingi wake mkubwa unatajwa kuwa ni wataalamu wa fani ya sayansi. Na hapa ni makabidhiano ya madawati 200 yaliyotolewa na shule za Al-Muntazir na kupokelewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa ajili ya shule mbalimbali. Mara baada ya makabidhiano hayo, Makonda akawa na wito kwa wazazi nchini katika kufanikisha azma ya serikali ya kuifanya Tanzania kuwa ya viwanda.
Mimi naomba tukazie sana sana watoto na wazazi kwenye elimu ya sayansi. Huu umekuwa wito wangu. Natamani Dar es Salaam ndani ya miaka 5 ijayo iongoze kuzalisha wanafunzi wa sayansi. Ndugu zangu na wanafunzi wenzangu, sababu mimi bado ni mwanafunzi pia, tunatofautiana tu madaraja. Lazima tufahamu sayansi ni moja ya nguzo kubwa katika mapinduzi ya viwanda.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi wa shule za Al-Muntazir Iltmiz Laij amesema kuwa wamejipanga kuhakikisha wanafunzi wao wanafaulu masomo ya sayansi.
Sisi kama shule zetu naye tutachukulia hilo ni kama changamoto, na energy yetu zaidi tutaiweka kwenye masomo ya sayansi. Na pia nataka kusema kwamba shule za Al-Muntazir zina walimu wakongwe wa sayansi. Kwa hiyo na uhakika kwamba watafanya vizuri na wataweza kuwahamasisha watoto zaidi wajiunge na sayansi badala ya arts.
Wadau mbalimbali wamekuwa wakichangia madawati kwa lengo la kumaliza tatizo la watoto kusoma wakiwa wamekaa chini. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.